Naam, tunasema kwamba ni nyumba ile ile lakini mlango umebadilika kidogo. Basi ndivyo tunavyokukaribisha siku ya leo katika nyumba yetu ya Jugo Media. Wewe mtazamaji wetu wa vipindi vingi vingi ambayo umekuwa ukitazama vipindi vingi. Kipindi kilichopo sasa ni Kanisa Magazetini ambacho kinatangazwa nami Dismas Moses. Basi kabla ya kuanza kujua yaliyopo katika magazeti yetu ya Kiongozi pamoja na Tumaini Letu, naomba nikukumbushe wewe mtazamaji wetu kwamba hapo kwenye skrini yako hapo kwa chini kuna button nyekundu imeandikwa subscribe. Hakikisha unaigusa hiyo kabla ya kuendelea kuangalia hii video. Basi nikianza tu kwa haraka haraka na gazeti la Kiongozi ambalo linatuongoza kwa siku ya leo, habari inasema kwamba mgombea anayetoa rushwa hajiamini hatufai. Na pia inaendelea ikisema ni waraka wa Askofu Amani kuhusu uchaguzi. Habari inatoka ukurasa wa 4. Naona sasa tunaelekea katika kipindi cha uchaguzi, lakini mababa zetu wanaendelea kutuasa na kutuonya kuhusu viongozi wetu tunaokwenda kuwachagua. Kwa hiyo tuwe makini katika hilo, Wakristo wenzangu. Lakini pia nikiendelea kwenye ukurasa wa 3 nasema Caritas Tanzania, tusitegemee wafadhili wa nje kukabiliana na maafa. Hii inatoka ukurasa wa 3. Na pia nikitizama kwenye ukurasa wa 4 hapa, habari nyingine nasema WAWATA Taifa wapata viongozi wapya. Hii ni habari nzito. Na pia kwenye habari picha hapa ninaona picha ya viongozi wa WAWATA Taifa wa kila kiapo baada ya kuchaguliwa na kuongoza chama hicho cha kitume katika kanisa la Bikira Maria Mkingi wa Dhambi ya Asili lililopo Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania. Hongereni WAWATA kwa kupata viongozi wapya, na naomba wakawatumikie vyema. Na pia nikitizama kwenye ukurasa wa 13, habari nyingine nasema Oktoba 18 ni siku ya maadhimisho ya kimisionari ulimwenguni. Basi hivyo ndivyo ninavyokamilisha kurasa zangu za mbele kwenye gazeti la Kiongozi. Basi nirejee tena na nihamie kwenye gazeti la Tumaini Letu, tukipata tumaini jipya linalotupatia habari mbalimbali. Basi kwenye upande wa Tumaini Letu hapa habari kubwa kabisa inasema askofu wabariki kanisa. Habari inatoka ukurasa wa 4. Lakini pia kwenye habari picha hapa naona picha ya askofu mkuu wa jimbo Katoliki la Dar es Salaam Mhashamu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi akizindua DVD ya watoto iliyoandaliwa na Tumaini Media ya Adamu na Eva wakati wa adhimisho la misa takatifu lililofanyika pale kanisa jipya la parokia Mtakatifu Agustino Ukonga jimboni Dar es Salaam. Lakini pia kuna habari nyingine inayotoka ukurasa wa 4 inasema Wakatoliki watakiwa kuacha kusali kwa mazoea. Ewe Mkatoliki unaelewa nini kuhusiana na hichi kitu? Hebu tuache kusali kwa mazoea, mababa zetu wanazidi kutuasa kwenye hicho kitu. Lakini pia nikiendelea kuna habari nyingine inasema padri ataja siri ya kurithi ufalme wa mbinguni. Habari inatoka ukurasa wa 2. Ukitaka kuifahamu siri hiyo ya kurithi ufalme wa mbinguni, basi jipatie gazeti lako la Tumaini Letu ili uweze kukifahamu ni kipi hicho. Lakini pia kwenye ukurasa wa 6 habari nyingine nasema mapinduzi ya mali ya wakela maaskofu, huku ukurasa wa 5 ukisema waalimu watakiwa kuwanoa wanafunzi. Habari hii inawahusu sana walimu nyinyi. Mwalimu ni mtu yoyote, hata mzazi wewe pia ni mwalimu kwa familia. Baba ni mwalimu wa familia, mama ni mwalimu wa familia. Basi unaaswa kuinoa familia yako. Basi ndivyo ninavyokamilisha kurasa zangu za mbele kwenye magazeti yangu ya Tumaini Letu pamoja na Kiongozi. Nikirejea nyuma kwenye habari za michezo, kwenye kurasa hizi za michezo, nikianza tena na gazeti la Kiongozi kwenye michezo inasema biashara asubuhi, VPL hesabu jioni. Sasa tunaelekea kwenye ligi, wanasema biashara asubuhi, biashara ndizo zinaanza sasa hivi katika kipindi hiki cha usajili, lakini wanasema hesabu ni jioni. Hesabu jioni tutaona uwanjani vilabu hivi ambavyo vimekuwa vikitambiana kwa muda mrefu. Lakini pia nikitazama habari nyingine hapa hapa kwenye michezo nasema kila laheri waamuzi ligi kuu bara. Waamuzi mnapewa kila laheri bwana na gazeti la michezo. Unajua nyinyi ni watu ambao mnapitia changamoto nyingi hasa kwenye kipindi kama hichi cha ligi kinavyokuja, huwa na matatizo, changamoto mbalimbali huwa zinawakumbaga. Basi mnatakiwa kila laheri. Na nihamie kwenye gazeti la Tumaini Letu kurasa za michezo. Habari inasema uhamiaji yazionya klabu. Haya ni mamlaka ya uhamiaji Tanzania. Nasema idara ya uhamiaji imeendelea kutoa angalizo kwa klabu za soka nchini kuhakikisha wanafuatilia vilabu vya wachezaji wao wageni. Kanuni na taratibu za ajira hapa nchini kwa wachezaji wageni ni lazima wawe na vibali vya kazi kutoka Wizara ya Kazi na kisha kufanikisha kupata pia kibali cha kuishi nchini kutoka idara ya uhamiaji. Na nikitizama kwa haraka haraka tu vilabu vingi vya ligi sasa hivi hapa Tanzania bara, hata huko visiwani, wamesajili wachezaji wengi sana kutoka Mataifa ya kigeni kutoka nchi mbalimbali. Sasa uhamiaji wanazidi kutoa tahadhari kwenu na wanazidi kuwaonya muwe makini mnaposajili wakina Morrison, majirani zetu wakina Onyango. Basi muwe makini, mnahakikisha kwamba mmefuata kanuni na taratibu za uhamiaji. Lakini pia habari nyingine nasema Azam FC yalia na mameneja uchwara. Taka kuwafahamu mameneja uchwara ni wakina nani hao, pata gazeti lako la Tumaini Letu upande wa michezo. Basi ndivyo kwa siku ya leo ninavyokamilisha kurasa zangu za magazeti. Mimi Dismas Moses nikikukumbusha, nikiendelea kukusisitiza kufuatilia Jugo Media, kuendelea kufuatilia mfululizo wa vipindi vinavyoendelea. Hichi ni kipindi changu cha Kanisa Magazetini ninachotizama mimi na wewe, ambacho kinarushwa kila Jumamosi saa 2 asubuhi. Lakini pia usiache kufuatilia vipindi vingine ambavyo vinaendelea kurushwa hapa Jugo Media. Lakini pia nisisahau kukukumbusha wewe mtazamaji kusubscribe hapo kwenye skrini yako chini kuna button nyekundu hapo. Fanya kama unaigusa hivi, unaigusa hivi na kuona wewe unaitazama. Iguse hivi hiyo button. Hapo tutakwenda sawa. Naam, na basi utaendelea kufuatilia vizuri vipindi vyetu, vipindi vingi vizuri vyenye kuelimisha, kufundisha na kufanya mambo mengi wewe Mkristo, kukujenga kiimani. Usiache tu kuifuatilia Jugo Media. Ulikuwa nami leo Dismas Moses, hadi tena wakati mwingine. Kwa heri.